Wiki hii katika Zulia Jekundu ama Red Carpet, wapenzi wa raba ama sneakers wakusanyika katika tamasha maalum la Sneakers Con Washington DC. Dansi ya Pensula yaendelea kushika kasi Afrika Kusini. Katika haya na mengine yote utapata kupitia Zulia Jekundu ama Red Carpet wiki hii. Karibu katika wiki nyingine ya Zulia Jekundu ama Red Carpet. Ni dakika 15 ambazo tunaangazia mambo mbalimbali ya burudani, fashion, michezo na mengine mengi yanayohusiana na ulimwengu wa sanaa. Mimi hapa mwenyeji wako ni Idi Ligongo, na kabla hatujaanza kutazama yale ambayo tumekuandalia, basi tuanze na habari za burudani zilizotamba kwenye vyombo vya habari wiki hii.
Please welcome Chairman of the Television Academy, Frank Scherma.
Wateule wa tuzo za 75 za Emmy, tuzo kubwa za televisheni, walitangazwa wiki hii. Succession iliongoza kwa teuzi 27 za Emmy, ikifuatiwa na The Last of Us ikiwa na teuzi 24, huku The White Lotus ikipata 23 na Ted Lasso ikiwa na 21. Mwaka huu wasimamizi wa tuzo za televisheni waliegemea kizani, kwa maana ya kwamba kuteuliwa kwa vipindi ambavyo vina huzuni kama vile Succession, The Last of Us, Yellow Jackets, Dahmer Monster, The Jeffrey Dahmer Story na Beef. Mcheza filamu Leonardo DiCaprio atafadhili masomo na mpango wa elimu ya hali ya hewa katika shule ya msingi ya UCLA ambapo yeye mwenyewe aliwahi kuwa mwanafunzi wa kufadhiliwa. Mwigizaji huyo na chuo hicho walisema wiki hii. Mfuko wa Leonardo DiCaprio wa scholarship na mpango wa elimu ya haki ya hali ya hewa umewekwa kuanza katika mwaka ujao wa shule katika shule ya UCLA. Shule hiyo inalenga kutoa mbinu bunifu za kielimu kwa wanafunzi wake ambao umri wao ni kati ya miaka 4 hadi 12 na kwamba walimu wa nje wanaweza pia kuingia kusoma. Mfuko wa masomo wa DiCaprio utawapa fedha wanafunzi wake wanaohitaji msaada wa aina hiyo ambao yeye aliupata akiwa mtoto aliposoma kwenye shule hiyo katika miaka ya 80 na kusaidia shule hiyo kudumisha kuwa na wanafunzi kutoka kada tofauti, jambo ambalo wanataka kulifanya. Takriban asilimia 40 ya wanafunzi wake wanahitaji msaada wa kifedha. Kwingineko, mwanamuziki mkongwe Madonna anasema anaangazia kuimarika afya yake na kurejea jukwani baada ya maambukizi makubwa ya bakteria ambayo ilipelekea kulazwa katika chumba cha wagonjwa mahututi mwezi uliopita. Ziara yake ya Amerika Kaskazini iliyoitwa Celebration, ambayo hapo awali ilipangwa kuanza Julai 15 huko Vancouver na kuendelea hadi Oktoba 8 huko Las Vegas, imeahirishwa. Ziara hiyo sasa itaanza Oktoba 14 huko Oxygen Arena mjini London. Live Nation ithibitisha kuahirishwa huko. Tarehe zilizopangwa upya zitatangazwa haraka iwezekanavyo. Mashabiki wanahimizwa kushikilia tiketi zao, kwani zitakuwa halali kwa tarehe mpya pindi zitakapotangazwa, ilieleza taarifa hiyo. Naye Britney Spears atatoa kitabu chake cha kumbukumbu yake The Woman in Me ifikapo Oktoba 24 kulingana na mchapishaji wa kitabu hicho. Kitabu hicho kinadaiwa kuwa hadithi ya kijasiri na ya kushangaza kuhusu uhuru, umaarufu, uzazi, kuishi imani na matumaini. Akizungumzia kesi ya kihistoria ya mwaka 2021 ambapo Spears alimwomba jaji ya mahakama ya Los Angeles kufuta yeye kuwa chini ya usimamizi kwa miaka 13 ulioagizwa na mahakama hiyo. Jennifer Bergstrom, makamu mkuu wa uchapishaji wa Gallery Books, alisema katika taarifa wiki hii kwamba ushahidi wa Britney kuilazimisha mahakama ulitikisa ulimwengu. Alibadilisha sheria na akaonyesha nguvu zake zenye kutia moyo na ushujaa.
Wapenzi wa raba ama maarufu sneakers walikusanyika kwenye onyesho kuu la sneakers linalojulikana kama Sneaker Con hapa Washington DC, ambapo takribani raba zaidi ya 200,000 zilionyeshwa na zaidi ya makampuni 350. Sims Lumami na Jean Niwa wa VOA walihudhuria hafla hiyo iliyofanyika wiki hii katika kituo cha mikutano cha Walter E hapa jijini Washington DC. Tupate ripoti hii.
Hi everyone and welcome. Today we are at the SneakerCon in Washington, D.C. And here it's only about sneakers. Sneakers lovers, sneakers groupies, sneakers fanatic. You sell, you buy, and you trade.
SneakerCon ni tamasha kubwa la viatu aina ya raba, wengi wakipendelea kuita sneakers. Mwanzilishi mwenza wa tamasha hili Alan Vinogradaff anasema safari yake ya Japani mwaka 2003 ilibadilisha kabisa mtizamo wake kuhusu sneakers na kumfanya aingie katika uandaaji wa tamasha hili.
2003, my father recommended
Mwaka 2003 baba yangu alipendekeza mimi na kaka yangu twende Japan. Hajawahi kwenda Japan, lakini alisema nendeni huko. Tulisafiri kwa ndege hadi Japan na tukajifunza kuhusu utamaduni wa viatu. Tulikulia New York na New York ina utamaduni thabiti wa sneakers, lakini ni yale tuliyoyaona huko Japan ambayo yalitutia hamasa, na tunafanya hili tukio duniani kote.
people together, and we do this event all over the world.
Tamasha hili lina makampuni ya raba zaidi ya 350 ambapo unaweza kununua, kuuza na kufanya nao biashara. Kuna zaidi ya sneakers 200,000 za kuzitazama tu. Kile kinachosaidia kuongeza umaarufu wa SneakerCon ni teknolojia inayoitwa Legit ambayo waandaaji wanatoa ili kuthibitisha viatu kwenye tovuti bila malipo ili wanunuzi wajue wananunua chapa halisi na sio feki.
We go to stores and we find nice sneakers.
Tunaenda madukani na tunanunua sneakers nzuri, na wakati mwingine tunanunua ziada ili tuweze kuwapatia watu wetu wanaozitafuta, kwa sababu wakati mwingine sneakers nyingi zinauzwa. Kwa hivyo wakati mwingine ni ngumu sana kupata.
Tangu kuzinduliwa kwake mjini New York mwaka 2009, SneakerCon imefanya matamasha katika miji zaidi ya 40 duniani kote na kuhudhuriwa na zaidi ya watu milioni 1 wapenda raba, kulingana na msemaji wa SneakerCon.
This is definitely the place to be. It goes beyond sneakers. It's a whole world of fashion. It's a whole world of culture. And people are definitely having a good time.
Kikundi cha dansi cha Afrika Kusini kinajaribu kufufua dansi ya Pantsula ambayo ni ishara ya utamaduni wa watu weusi wa Afrika Kusini na upinzani dhidi ya ubaguzi wa rangi. Tutazame ripoti hii.
Thato Kofela alianza kucheza pantsula, ishara ya utamaduni na upinzani wa watu weusi Afrika Kusini kwa utawala wa kibaguzi, katika uwanja wa nyumba aliyokuwa akiishi alipokuwa mdogo. Hivi sasa anasaidia kufufua mtindo huu wa densi na kuupeleka kimataifa.
Abantwana bahleli abayenzi niks.
Vijana wadogo wamekaa hawana cha kufanya. Wanapokuwa wameboreka wanajikuta wameingia katika dawa za kulevya na pombe. Kwa hiyo najaribu kuzuia mambo ya aina hiyo. Nilikuwa na bahati sana kwamba watu wametoa muda wao kuniondoa mtaani, kwa sababu kulikuwa na uhalifu mkubwa sana wakati huo, na hata wale ambao walikuwa wako katika matumizi ya dawa unawaona walikuwa huko.
Ikichezwa kwa hatua za haraka haraka na nguvu, densi hii asili yake ni miongoni mwa vijana weusi kama Kofela waliokuwa wanaishi katika vitongoji kama kile cha Katlehong chini ya serikali ya mfumo wa ubaguzi wa rangi ambao ulimalizika mwaka 1994. Ilikuwa ni kiini cha kujieleza kijamii na kisiasa na upinzani.
Ispantsula changed my life in a very huge way.
Pantsula imebadilisha maisha yangu kiasi kikubwa sana. Kwa nini? Kwa sababu wakati nilipokuwa mdogo na kuwa huko Katlehong, kulikuwa na maandamano mengi wakati wa enzi ya ubaguzi yakitokea hapa. Kwa mtoto kukulia ukiwa huko umezungukwa na hali hizo, si rahisi. Unajikuta umejikita kwenye madawa ama uhalifu. Kwa hiyo sikuwa na muda kwa hilo, kwa sababu bahati nzuri inatosha kaka yangu ni mmoja wa waanzilishi wa Via Katlehong. Kwa hiyo nilikuwa nikija nyumbani kutoka shule na kwenda kufanya mazoezi ya dansi katika uwanja wa nyumbani. Kaka yangu ndio alikuwa akinielekeza.
So Ingincede kakhulu into yokuthi ngiperform isipantsula na all over the world because I've managed to heal people ngesipantsula.
Koregrafi ya Pantsula inajumuisha kucheza kwa mtindo kama unafagia, kucheza kete na kupiga saluti, ambayo inaonyesha maisha ya kila siku ya Waafrika Kusini weusi na kutoa kodi maalum ambazo wachezaji huzitumia kuwasiliana kwa lugha ambayo polisi wa kitaifa hawaelewi.
Dance in general, it has allowed me to explore what life is. It has allowed me to explore things that I face in life, and I'm able to actually express it via dance and obviously.
Dansi kwa ujumla imeniruhusu kuangalia maisha ni nini. Imeniruhusu kufuatilia mambo ambayo nakabiliana nayo katika maisha, na nimeweza kwa kweli kuelezea hili kupitia dansi na hasa Pantsula.
And also dancing with feet. There's this thing about your feet being, there's some sort of healing that happens when you are dancing with feet.
Kucheza dansi kwa kutumia miguu, kuna hiki kitu ambacho unakihisi kwenye miguu yako. Kuna aina fulani ya kujiponya.
So there's that thing that happens. So for me, it's been
Kwangu mimi imekuwa ni safari ya kujiponya.
Hivi sasa kundi la Kofela kwa jina Via Katlehong linataka kufanya juhudi kufufua mtindo huu na limechukua densi hii kwenye uwanja wa kimataifa kwa kufanya maonyesho nchini Ufaransa, Uholanzi na Ureno.
Na katika masuala ya michezo wiki hii, timu ya taifa ya wanawake ya Zambia ni moja ya timu zinazokuwa kwa kasi kabisa barani Africa, pamoja na kuwa na wawakilishi pekee wa soka la wanawake katika bara hilo kwenye michezo ya Olimpiki ya Tokyo 2020. Copper Queens pia walitinga nusu fainali ya kombe la mataifa ya Africa kwa wanawake kwa mwaka wa 2022 nchini Morocco, ambapo walijipatia tiketi ya kufuzu kwa mara ya kwanza kabisa kombe la dunia la wanawake la mwaka huu. Sasa wanaelekea Australia na New Zealand kwa lengo moja tu la kushinda au kusonga mbele zaidi katika mashindano hayo. Omari Kaseko ana taarifa zaidi.
Barbara Banda ataruhusiwa kuwa nahodha wa Zambia wanaposhiriki kwa mara ya kwanza katika kombe la dunia la wanawake na kuleta matumaini katika maisha yake ya soka yaliyokuwa na mashaka alipoondolewa kwenye michuano ya Africa mwaka jana katika kesi ya jinsia yake iliyosimamiwa vibaya na mamlaka. Wakati viongozi wakilaumiana, Banda alilazimika kukaa nje ya mashindano na kupisha uchunguzi kuhusu jinsia yake bila sababu za msingi. FIFA inasema mshambuliaji huyo wa Zambia mwenye umri wa miaka 23, mchezaji nyota wa timu yake, anastahili kucheza kombe la dunia. Shirikisho hilo linaloongoza mpira wa miguu duniani halijawahi kuhoji kama yeye ni mwanamke.
She's got the chance this time to show the world that she can be the best
Kwa kweli amepata nafasi wakati huu kuonyesha dunia kuwa anaweza kuwa bora zaidi baada ya kufuzu hadi kombe hili la dunia.
just for qualifying to this World Cup.
Tukifika hatua ya matano, nina hakika watu wataweza kumjua vizuri sana.
If we go as far as the knockout stage, I'm sure people will be able to know her very well.
Licha ya kuwa na kikosi cha vijana wadogo, huku baadhi ya wachezaji wa ndani wakilipwa chini ya dola 50 kwa mwezi katika vilabu vyao, Zambia ilizishinda timu zenye viwango vya juu kama vile Senegal, Tunisia na Nigeria kwenye WAFCON nchini Morocco. Mechi pekee walioshindwa ilikuwa dhidi ya washindi wa shindano hilo Afrika Kusini katika hatua ya nusu fainali.
For us to qualify to the World Cup, it means we have done a good job and we are prepared to face any team.
Kwa sisi kufuzu kucheza kombe la dunia ina maana tumefanya kazi nzuri na tumejipanga kukabiliana na timu yoyote. Katika kundi letu, timu ambazo tunakabiliana nazo zote zimewahi kufika kombe la dunia, na sisi tu ndio tunakwenda huko kwa mara ya kwanza.
Okay, in our group, the teams that we are facing, all of them have been to the World Cup before.
Lakini hiyo haimaanishi kwamba tutakwenda huko kushiriki tu, tunakwenda huko kushindana.
It's only us who are going there for the first time, but that doesn't mean we'll go there just to participate. We'll go there to compete.
Zambia bado haijacheza na timu yoyote katika wapinzani wake wa kombe la dunia. Copper Queens watamenyana na mabingwa wa dunia wa mwaka 2011 Japan katika mechi yao ya kwanza ya kundi C kabla ya kukutana na Uhispania na Costa Rica.
Ikiwa na sura mpya kabisa, Duniani Leo inakuletea habari mbalimbali kutoka pande zote duniani kila siku kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa. Kupitia washirika wetu tunakuletea uchambuzi wa habari ulio makini kutoka kwa wataalam walioko kote ulimwenguni, bila kusahau habari za michezo, habari za afya, ulimwengu wa biashara na teknolojia, habari za burudani. Tupate kila siku kupitia washirika wetu.
Basi na hapa tumekamilisha Zulia Jekundu ama Red Carpet kwa wiki hii. Nilikuwa mwenyeji wako, mimi naitwa Idi Ligongo. Shukran kwa kuwa nasi na usikose kutembelea vile vile mitandao yetu, subscribe, bonyeza kile kitufe cha like, comment katika mitandao yetu kama Facebook, Instagram, halikadhalika YouTube. Mpaka wiki ijayo, shukran kwa kuwa nami katika Zulia Jekundu. Kwa heri sana.